Bado tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunajitoa sana katika kufanya kazi. Leo hii hapa nikiangalia randomly nikampiki mtu nikamwambia leo ni siku ya Jumanne, hebu kaniletee work plan yako ya wiki hii iko wapi? Hapa anaweza akatoka kwenda kuitafuta na asirudi mpaka nikawa nimemaliza ziara, kwa sababu haipo. Wangapi hapa kwenye wakuu wa idara wale mnaowaongoza, idara ya kilimo nimewaona hapa, uvuvi na mifugo nimewaona hapa. Wangapi hapa nikisema wale watu mnaowaongoza, hebu wamewaletea plani Jumatatu jana asubuhi kwamba kutokea jana mpaka Ijumaa anafanya shughuli gani, anaongeza productivity katika halmashauri hii kwa kiwango gani? Tunakimbiana hapa. Ni lazima wakuu wa idara, mkiacha mazoea ya CMT tu kwamba mnakutana, mmeelezana pale morning prayer, mmemaliza, mmeondoka, ni lazima na nyinyi muwe mna work plan ya idara yako, ambayo work plan inatoholewa kutoka kwenye strategic plan ya halmashauri yenu. Sasa hayo ndio mabadiliko ambayo kidogo nataka tuyafanye katika kipindi chetu hichi ambapo tutakuwa katika swala zima la dhamana ya utumishi, kuhakikisha katika utumishi wa umma tunakuwa output driven. Si inaeleweka ndugu zangu? Idara ya kilimo, kwa nyinyi hapa idara ya uvuvi na mifugo, sasa inatuhusu wote. Sasa tufanye kazi kwa pamoja. Halmashauri ni moja, wananchi hawa ni wa kwetu. Whether umo katika ile fedha ya monitoring and evaluation au haumo, lakini ni jukumu lako kama mtumishi wa umma kunyanyua kaya hizi.
Waraka huu unawataka wakuu wa idara, mkurugenzi waweke bajeti, lakini kwenye mwongozo wa bajeti, kwenye vipaumbele ambavyo sivijui sana, hakuna eneo la kuweka bajeti ya watu wenye ulemavu. Sasa pale nitabaki nitamkasirikia mkurugenzi, nitamkasirikia mkuu wa idara, nitamkasirikia afisa mipango, lakini kwenye mwongozo wa kutumbukiza hivyo vitu kwa ajili yetu sisi, mwongozo unatutoa nje. Naweza nikamlaumu mganga mkuu kwa nini haniweki kwenye bajeti yake, lakini ukienda kuangalia kwenye mwongozo hakuna sehemu inapomwambia kwamba aweke hiyo bajeti. Kwa hiyo hili nalo nilikuwa natamani sana kama unaweza ukalisemea.
Mwajiri anaweza kawa hana hicho kifungu kama unavyosema, lakini anatakiwa aiombee kwenye OC pale anapoomba bajeti yake hazina, fedha hizo zinatakiwa zitengwe kwenye OC. Ndio muongozo na waraka ule wa katibu mkuu wa mwaka 2015 unavyoelekeza. Kwa ni jukumu la idara husika linapoomba OC yake, kama ana watu wenye ulemavu na wenye VVU, kuhakikisha anatenga hizo fedha kwenye OC, ambapo ikienda kwa mkurugenzi naye anapoomba OC yake hizo fedha zinakuwa zimewekwa katika ile fungu. Kwa zinapokuja anaziandikia kama OC inavyotumika, kwamba bwana, hizi nimetoa mafuta kwa wenye ulemavu nao kadhaa, si wanajulikana. Hizi nimetoa kwa ajili ya lishe kwa ajili ya watu wenye VVU. Huo ndio muongozo wa katibu mkuu, na nimeyasema hapa wazi hadharani, wakuu wa idara wapo ili wasikie kwamba ni lazima mnapoomba OC katika budget mtenge fedha hizi. Hakuna kifungu special kwa ajili ya hiyo, hapana, inaingia kwenye OC. Nadhani hapo umenielewa vizuri.
Kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.